Siasa, chama cha UDA kimeimarisha kampeni zake za uhamasishaji wa mashinani katika kaunti ya Kajiado, kikihimiza wakazi kuendelea kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto. Wakizungumza katika mkutano wa kisiasa uliofanyika katika kaunti ndogo ya Kajiado Mashariki, wakazi walisema kwamba tayari wamenufaika na miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na serikali, huku wakisisitiza kuwa uungwaji mkono wao utawezesha utekelezaji wa miradi zaidi ya maji na miundombinu. Mkutano huo pia ulilenga kuimarisha umoja wa wanachama, mshikamano na mikakati ya kuendesha siasa za ushindani na amani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakati huo huo, aliyekuwa gavana wa Kajiado David Nkedianye alitangaza nia yake ya kuwania kiti cha seneti kwa tiketi ya chama cha UDA, hatua inayojiri huku mielekeo ya kisiasa ikizidi kujitokeza katika kaunti nzima na idadi ya wagombea ikiongezeka kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
We are very comfortable in government and we are going to work hard in Kajiado East to make sure that Dr. Ruto gets all the votes in this constituency. It was about politics in Kenya today, the politics of lineup, politics of those who are supporting Dr. Ruto as the president, and this lineup.
Tunabaki kwa serikali kwa sababu matunda yote ya nchi hii inatoka kwa serikali, haitoki kwa watu ambaye hawana msimamo.
Angalia Kajiado County, most of the development that we have in Kajiado County, compared even with the track record of the current governor of 10 years, still is what we see, is what we have as Kajiado County. So we are here, tuko hapa kusema yeye ndio tunataka kwa sasa. And also we are here also to say that we want to support Honorable Daktari William Samoei Ruto.